Sasa wanafunzi, leo Mheshimiwa mbunge anaitwa nani? Mheshimiwa mbunge anaitwa nani? Mheshimiwa mbunge? Basi Mheshimiwa mbunge Condester Michael Sichalwe ameniagiza kwamba nije shuleni Iyendwe niwakabidhi wanafunzi madawati yaliyokuwa amewaahidi kipindi cha kampeni, ambacho alisema kwamba wazazi wenu wakimchagua na kumwamini atawaletea nini? Madawati. Kwa hiyo ameniagiza kwamba nije niwakabidhi, mkawaambie wazazi kwamba mbunge Condester Michael Sichalwe, mtoto wa nyumbani, ametuletea madawati kwa ajili ya kukalia sisi madarasani. Mbunge oye! Samia oye! Sasa hapa tunafikiri hatutakaa chini, pamoja na kwamba madawati hayajatosha, tuendelea kuleta na mengine, lakini tuendelee kumwombea. Na wangapi wanataka kuwa kama mbunge? Wote. Kwa hiyo mkawaambie wazazi kwamba mbunge ametekeleza ahadi aliyotuahidi, sawa? Ametekeleza kile alichotuambia kwamba atatuletea madawati mapema tutakapofungua shule. Sasa si mmeona? Wote mmeona madawati? Madawati ni mengi na tumependelewa sisi kama wanafunzi wa Iyendwe. Tuchangilie wote. Naitwa Bonlove Samuel Msokwa, msaidizi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba. Niko hapa shule ya msingi Iyendwe, kata ya Kapele, kuja kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba kukabidhi madawati kwa wanafunzi ambayo alikuwa ameahidi kipindi ambacho alikuwa madarakani, lakini kipindi cha awamu ya 2025 2030 kwamba ataenda atapambana kupunguza changamoto ya madawati ambayo kimsingi jimbo letu la Momba lina changamoto kubwa sana ya upatikanaji au uwepo wa madawati. Kwa zaidi ya shule zaidi ya 140 kwenye jimbo letu, shule za msingi zina changamoto na uhaba wa madawati. Hivyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba kupitia ofisi yake ikaona kwamba ni vyema zaidi kupitia pesa ya mfuko wa jimbo waingize kwenda kuwasaidia wanafunzi kwa kutengeneza madawati zaidi ya madawati 500 kwa awamu ya kwanza, ambapo tulianza na shule kadhaa kwa lengo la kupunguza, kwa sababu tunajua hatuwezi kumaliza changamoto ya madawati kwa shule zote, lakini kwa kiwango fulani tunaenda kupunguza changamoto ya wanafunzi kukaa chini kusoma katika mazingira magumu. Lakini zaidi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba kupitia ofisi ya elimu msingi walipoleta mahitaji ya madawati kwenye shule zao, yeye kama mbunge kupitia mfuko wake wa jimbo akaelekeza pesa milioni 20 kwenda kutengeneza madawati zaidi ya 500 ambayo baada ya kukamilika yalianza kusambazwa kwa awamu ya kwanza, ambapo kwa awamu hii tumeanza kwa tarafa ya Ndalambo, tumepeleka madawati shule ya Nkangamo madawati 10, tumepeleka shule ya Ndalambo shule ya msingi madawati 20, lakini tumepeleka shule ya Matete madawati 5, tumepeleka shule ya Chafuma madawati 10, Kasinde madawati 10. Iyendwe awamu ya kwanza na awamu hii tumeleta madawati jumla 58, lakini pia tumepeleka Malangwa tumepeleka madawati 13, tumepeleka kata ya Miunga madawati yasiyopungua 40, tumepeleka Nzoka madawati yasiyopungua 20, tumepeleka kata ya Ikana ambapo madawati yasiyopungua 17, Ambapo tulipeleka shule ya msingi Ipanga, na sasa kwenye awamu hii tunatarajia kumalizia shule zingine zote zilizopo tarafa ya Ndalambo ili tuhamie tarafa ya Msangano pamoja na tarafa ya Kamsamba. Kiukweli Mheshimiwa mbunge amedhamiria kwenda kutatua na kupunguza ikelo na adha ya wanafunzi kukaa chini. Lakini pia tunaomba wadau wengine pamoja na watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya kama sehemu ya sadaka au kama sehemu ya kuja kuwasaidia watoto hawa kuendelea kupata msaada wa dawati hata 5, 10, kwa sababu ukileta dawati 10 au 5 zinaokoa wanafunzi 30 mpaka 40 kukaa chini. Hivyo sisi tuendelee kushukuru kwa wale wote ambao wameendelea kutuunga mkono, ikiwemo ofisi ya elimu msingi kwa kuendelea kutupa takwimu zinazotakiwa, lakini pia kwa kutupa mwongozo wa wapi tunapaswa kwenda kwa ajili ya kupunguza hii adha. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba kwa dhati na dhamira yake ambayo ameendelea kutuomba wasaidizi wake, tunapokuja kukabidhi hivi vitu, tuwasisitize wanafunzi na wazazi waendelee kutunza, lakini waendelee kuhifadhi na kulinda hivi vitu ambavyo anavileta, kwa sababu viendelee kusaidia kizazi na kizazi na viendelee kusaidia kwa muda mrefu mpaka pale tatizo litakapomalizika.
Sisi kwa niaba kama chama tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu aliahidi kwamba atatuletea nini madawati, na amehakikisha kabisa kwamba ameleta madawati. Hajasema uongo kama jinsi wengine wanavyoahidi kwamba tutawaletea kitu fulani, tutaletea kitu fulani, lakini hawakamilishi. Sisi kwa niaba ya chama tunaomba tu mtupekee salamu kwa Mheshimiwa mbunge kwamba sisi tunamshukuru sana, kwa sababu sisi tumeingia madarasani humo, darasa la tatu kuna upungufu wa madawati mengi na wanafunzi ni wengi sana. Tumeingia darasa la pili namo kuna upungufu, darasa la nne kuna upungufu. Lakini kwa idadi hii ambayo wameleta kidogo itakizi kidogo wanafunzi wakae kwenye madawati ili siku nyingine wamalizie, ili kwamba waendelee wote kukaa kwenye madawati.
Kwa majina naitwa Zakaria Jafet Simkonda, nasoma shule ya msingi Iyendwe. Madawati haya yatatusaidia katika kufaulu mtihani na tena tutafaulu mitihani vizuri sana na Mungu atatusaidia katika hili.
Kwa majina naitwa Angela Pascal Simkonda, nasoma katika shule ya msingi Iyendwe, nasoma darasa la 6. Asante sana mbunge kwa kutuletea madawati. Kabla hujaleta madawati, shule yetu ilikuwa tunahangaika sana kukaa, wadogo zetu walikuwa wanawaba kukaa, wanakaa chini darasa la 4, la 3 na la 2 na la kwanza. Asante sana, tunakushukuru sana mbunge. Na tunaomba pia kwenye shule yetu utuletee mpira wa kike na wa kiume. Mpira hatuna, tunakuomba mbunge.
Kwa majina naitwa Dinali Lemson Simkonda, natokea shule ya msingi Iyendwe. Sisi tunamshukuru mbunge kwa kutuletea haya madawati. Sasa hivi haya madawati yatatusaidia kwa kukalia, tutaandika vizuri, tutasoma kwa bidii na tutafaulu pia mitihani yetu. Asante sana Mheshimiwa mbunge.
Lakini pia ninapenda sana kutoa salamu zangu za dhati kumshukuru mheshimiwa wetu, mbunge wetu wa jimbo letu la Momba, Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, kwa namna na jinsi ambavyo amekuwa akipambana katika jimbo lake.